لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tuweni pamoja katika vipindi hivi ambavyo kwamba vitakuwa vikirushwa kwenu na Bilal Kenya katika siku kama hizi tukufu, siku za Dhulhajji, na vipindi vyenyewe vitakuwa vikizungumzia kuhusu tarehe ya Alkaaba, tarehe ya haji, masala ambayo kwamba ni ya ahkami za haji, faida za kiruhu, faida za kitabia, faida za kisiasa na nyinginezo zikiwa zinapatikana katika amali haji. Usikose kuungana nasi ili tuweze kufaidika. A'udhu billahi as-samil alim minash shaitani al-la'inir rajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala a'azzil khalqi wa ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa tabibi qulubina habibi ilahil alamin Abil Qasim Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin. Wa ba'd. Yaqulu azza min qaili fi muhkami kitabihi wa adhin fi nnasi bilhajj yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Ukiangalia katika tarehe utakuta Nabii Allahi Ibrahim yote yale aliyoyapitia, kumwata mke wake katika jangwa na mwanawe mchanga Ismail, kujenga Al-Kaabatu Sharif, kusimamisha marasimi alhaji, yote yale ilikuwa ni safari ya mwanadamu kutoka katika ardhi hii kuelekea katika malakut, kutoka katika dhati ya nafsi yake kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu binadamu katika umbile aliloumbwa ameumbwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na yuwaishi katika ulimwengu kama hunu, ikiwa yuko safarini yuwarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo utakuta kwamba amali zote tunazozifanya, ibada zote tunazozifanya, lengo na makusudio ya ibada zetu na amali zetu ni kuwa karibu na Muumba wetu. Kama tunapoambiwa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumuumba mwanadamu wala jini ila ni kwa ajili ya ibada, na ibada yenyewe lengo lake na makusudio yake ni kwa ajili ya kufika katika yaqini. Allahumma inni as'aluka imanan tubashiru bihi qalbi wa yaqinan sadiqan hatta a'lama annahu lan yusibani illa ma katabtali. E Mola, niteremshia imani itulie katika moyo wangu, nipate na yaqini, nikiwa naelewa na najua kuwa lolote litakalonipata na kunifikia ni lile lile uliloniandikia. Sasa katika safari ya haji, unapokuwa wewe watoka katika mji wako, ni lazima iwe moja katika malengo yako makubwa ni kugura katika anania ya nafsi yako na kumwelekea Mola wako, kuwata ulimwengu na viliomo ndani nyuma yako.
Yani safari hii ya alhaj iwe ni safari yenye kukubadilisha, kukutoa katika hali duni, kukupeleka katika hali ya juu, kukupandisha daraja ya wewe kumkurubia Mola wako muumba wako, ambaye kwamba wewe lengo la kuja kwako katika hunu ulimwengu ni kumtumikia yeye. Kila kitu kilichoko katika dunia cha kutumikia wewe mwanadamu, lakini wewe mwanadamu malengo na makusudio ya umbile lako ni uweze kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ndio utakuta Al-Imamu Sadiq alayhi salam anapozungumza akisema, idha aradta alhajja, ukiwa umeamua kwenda kuhiji, fajarrid qalbaka lillahi ta'ala min kulli shaghil, moyo wako uvue, upwekeshe na kila shughuli, kiwe chenye kukushughulisha wewe katika ile hija yako ni Mola wako tu. Kuna tena habari ya biashara zako, hakuna tena habari ya kwako, watoto wako, jamaa zako, nani. Wewe sasa lengo lako na makusudio yako ni wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Thumma ightasil bimai tauba alkhalisa, oga kwa maji ya toba, tubia. Wewe kama mwanadamu umekosea hapa, umekosea pale, umefanya hili, umefanya lile, tubia, urudi kwa Mola wako, ujitakase, uwe msafi. Wakati ukiwa wewe waivaa ile ihram, waivaa ukiwa wakusudia kuwa sasa umejivua, umejitoa minadhunubi, kutoka katika madhambi. Wadai dunya waraha walkhalqa, wacha ulimwengu, wacha starehe zako, wawache na viumbe. Sasa wewe kazi yako ni kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii ni moja katika matunda ya alhaji. Pamoja na kuwa ibada zote ukiziangalia lengo ni hili hili, lakini katika haji lengo hili lafunuka zaidi na lapata kushamiri kushinda mahali pengine popote. Na hapa utaikuta riwaya ya al-Imam Zainul Abidin alayhi salam mukhatiban ash-Shabli. Ash-Shabli ni mtu katika wafuasi wa al-Imam, yuenda kuhiji. Al-Imamu amwambia, fahina nazalta al-miqat, ulipoteremka katika ile miqat, anawaita ulinuia wewe annaka khala'ta thawba al-ma'siya, kuwa umeivua nguo ya maasiya, walabasta thawba taa, umevaa nguo ya taa. Wakati uko katika almiqat, wataka kuhirimia kwa ajili ya haji au kwa ajili ya umra, wewe wakati ule ulitia nia na ukakusudia kuwa madhambi na machafu yote umeyaepuka. Fahina tajarradta an makhiti thiyabika anawaita annaka tajarradta min arriyai wannifaqi, ulipovua zile nguo zako zenye mzunguko ukavaa zile shuka mbili, kweli ulikuwa ushajitoa katika ria, kwamba wafanya mambo kwa ajili ya watu, wafanya mambo kwa ajili ujulikane, wafanya mambo kwa kujionyesha, uliliondoa hilo. Wanifaki, na nifaki ilikuondokea. Wadukhuli fi shubuhati, na kuingia katika mambo ya shubha shubha. Tizama al-Imam namna anavyoonyesha ile ruhu na ile safari ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu iliyoko katika haji. Sasa fahina tanadhafta wa ahramta wa akadta alhajj anawaita annaka tanadhafta binuri tauba alkhalisa lillahi taala, ulipojisafisha ukahirimia Ukaingia katika haji, ikdi ya haji. Je, ulinuia kuwa umejisafisha kwa nuru ya kutubia na kuwa na ikhlasi na Mwenyezi Mungu? Ukisha kuhirimia, ulinuia kwamba umehirimia ala nafsika, juu ya nafsi yako, kuwata kula muharram, kila ambalo kwamba ni haramu aliloliharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakuta ni safari bila ya shaka yataka maandalizi na makusudio makubwa, kwamba wewe waelekea mahali patakatifu na yule unaimwendea wewe ni mgeni wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo, je, umejitolea kiukamilifu kumtii Mwenyezi Mungu na kuwata kila ambalo kwamba ni haramu? Akaendelea kuzungumza naye, akawa yuwamfahamisha mpaka akafika mahali akamwambia, huku akimuonesha ile haji falsafa yake na maana yake. Alimamu akamwambia, ikiwa haya yote utakuwa hukuyakamilisha, hukuyafanya hivi ninavyokueleza, basi irji fa innaka lam tahij, rudi ulikotoka, wewe hujahiji. Yani ikiwa ihramu yako hutaifunga kama vile inavyotakikana, makusudio iwe ni kumwelekea Mwenyezi Mungu na kusafisha roho yako na kusafiri kwenda kwa Mola wako, kuepuka kila chafu, ina maana wewe utakuwa hujafanya hija. Alifika kiwango Alimamu Ali Zainul Abidin mpaka akawa yuwasema, akhsha, naogopa, an yaqula li rabbi, Mola wangu asije akanambia la labbaika wala saadaik, sikuikubali hiyo talbia yako. Mpaka Alimamu Ali Zainul Abidin katika kufanya haji kwake, mara nyingine kwa ajili ya kumuogopa Mungu na kuona utukufu wa Mwenyezi Mungu, akipoteza fahamu kwa ajili ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yatakikana iwe ile safari yako ya kuelekea katika mji mtakatifu iwe ni moja katika safari za kiruhu, iwe ni moja katika ndia ya wewe kujitakasa, iwe ni moja katika ndia ya wewe kubadilika na kuzunguka maisha yako, kiasi kwamba iwe utaweza wewe ukirudi kwenu kuwa hali yako imekuwa ni hali nyingine. Na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Nabii Allahi Ibrahim, waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijalan, watu ukiwalingania kuja kuhiji kuna watakaokuja kwa miguu. Yani mtu atatembea aje kwa miguu afanye haji. Yote nini? Ni kwa sababu ameamua kujikurubisha, kujipeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ala dhamirin, wengine watakuja wakiwa wamepanda ngamia, ngamia aliyedhofika kwa mwendo mrefu. Yatina min kulli fajjin amik, watakuja wakitoka katika ndia na nyangwa za mbali, wakitoka katika miji mbalimbali, wote watakuja kwa ajili ya haji na kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo moja katika yanayohitajika kwenye safari ya haji yataka yapatikane ile maana ya kiruhu, ile safari ya kiruhu ambayo kwamba mbali na kuwa wewe umetangamana na watu, uko pamoja na watu, lakini watembea katika ndia ya Mwenyezi Mungu, wajikurubisha na Mwenyezi Mungu mpaka wajisahau ile anania, ile nafsi yako. Ndio ile haji yako iwe itakuwa ni hija iliyokubalika, ni hija ambayo kwamba ukirudi utarudi kama siku ulozaliwa na mamako, huna dhambi.
Hija iliyokubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haina malipo isipokuwa malipo yake ni pepo. Sasa ikiwa utasafiri uende haji na ipatikane maana ya kuhiji ya kiruhu, iwe wewe utajikurubisha na Mola wako, iwe wewe utakuwa ni mtu ambaye kwamba utajisafisha na maovu na machafu ulionayo na kujikinga kutoingia tena katika machafu kama yale, basi moja kwa moja wewe utakuwa umepata faida ya ile inayoitwa alhaji, kule kumkusudia kwako Mwenyezi Mungu. Ikiwa utakwenda kwa miguu, ikiwa utakwenda kwa kipando, vovote utakavyokwenda, Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kukupokea na utapata ile maana ya uhakika ya inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mara nyingi aya hii sisi huwa tuisoma na tuitaja wakati mtu anapokufa, lakini aya hii ina upana zaidi, ni kwamba sisi twaishi, tuko kwa ajili ya Mungu na tuko safarini twenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni lazima tubebe zawadi, na ukiingia katika amali alhaji ndipo mahali pa kuvuna na kukusanya mengi mazuri yatakayokufaidisha, na utaweza kurudi kwenu ukiwa tahara, umetakasika kama siku alokuzaa mamako, mweupe, huna dhambi. Hii ndiyo moja katika faida za kiruhu ambazo kwamba waweza kuzipata katika amalul haji. Walhamdulillahi rabbil alamin.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك